Na kuweka ufalme mwingine, ama kuutangazia ufalme mwisho wa mamlaka yake, ama kuutangazia ufalme mwisho wa mamlaka yake. Na Mungu hana mipaka amwambie nani nini. Mungu hana mipaka amwambie nani nini. Mungu hana mipaka amwambie nani nini. Na ndio maana alimwambia Nebukadreza, akasema kwamba utaenda porini, utakuwa kama ng'ombe miaka 7, utakula kama ng'ombe mpaka utakapokuja kujua aliye juu ndiye anayetawala, naye anaweza kumweka yeyote, sio mwana CCM, sio mwana Chadema, sio mwana ACT, si aliye kwenye chama fulani, sio ambaye watu walikuwa wamejua anaweza akawa. Hapana, anaweza akamweka yeyote popote. Nebukadreza, kuna wakati unatakiwa uje ujue. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Koreshi, mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa na umeonekana kwamba umepungua na umeondolewa, wamepewa Wamedi na Wajemi. Bwana asifiwe. Sasa wako hawa ambao wao wanaona si wa kuambiwa hayo. Wayo wanayoyataka wataambiwa na kina Mwamposa na kina Joe Devi, wataambiwa na kina Kuhani Musa, waganga wa kienyeji wa kushika wachawi na kugombanisha jamii. Watoto wadogo wako kwenye shida sana kwa Kuhani Musa. Wafanyakazi wa ndani wako kwenye shida sana kwa Kuhani Musa. Hao watoto wanawekwa alama kubwa. Nimeona mtoto fulani alianguka kwenye mti, mkono umevimba, umebadilika kabisa, unatoa usaha. Huyo mtoto badala ya kumsaidia, umevimba unatoa usaha, vidole vimeshatoka, alivunjika. Mtoto inaonekana amekosa tu matibabu, amekosa fedha za matibabu. Huyo mtoto mkono umevunjika, yani huku hakuna mawasiliano, kumeoza. Mtoto anahitaji matibabu. Badala mtoto asaidiwe, anatuishwa na uchawi. Mtoto anatuishwa na uchawi. Baba yake, yani baba yake anaanza hata kuweke, manake huyo mtoto asisaidiwe kabisa. Kwa sababu mtoto anaambiwa ulijiunga kwenye chama cha wachawi. Ulijiunga kwenye chama. Nyie serikali, nyie serikali, nyie waziri wa mambo ya ndani wewe, RPC wa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, mnamwacha huyu kijana anaitwa Kuhani Musa anafitinisha jamii. Imagine huyu baba unamwambia mtoto wako huyu aliyeumia hivi ni mchawi, atamhudumia? Atamhudumia? Hata kama huyu kijana atatoa fedha kwa maneno haya au alitoa fedha baada ya kusema upumbavu huo, bado huyu mtoto atatengwa. Atatengwa na jamii yake. Nimekuambia jana, nimesema katika dunia ya leo muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Huyu mtu ambaye ameonekana leo, umemwonyesha kwenye vyombo vya habari leo, umemwambia ni mchawi, huyu mtu atabaki na alama hiyo. Huyu mtu atapigwa mahali popote, atauawa siku yoyote, atatendewa ubaya siku yoyote. Narudia tena, waziri wa mambo ya ndani, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, IGP na wote mnaohusika, ninawaambia hii jamii mnaiharibu. Hii jamii mnaiharibu. Hawa vijana kina Kuhani Musa wanatakiwa wakae jela hawa kwa sababu ya kuifitini jamii. Huo sasa ndo uchochezi.
Hiyo ilikuwa ndo kesi ya uchochezi. Unachochea jamii kufitiana na kutofautiana. Lakini mpo mnahangaika na Mbarikiwa anayechochea jamii kuelewana, kwa sababu hamwezi mkaelewana wakati mnaumizana. Mimi haya ninayoongea, ninaongea nikikemea ubaya, nakemea ubaya kwa sababu utaumiza watu. Wewe jua tu ubaya utaumiza. Iwe wewe umejisikia vizuri, kuna mtu ataumia. Iwe wewe watakusifu umeupiga mwingi, kuna mtu ataumia. Mimi nakubali ni mchochezi, ila mchochezi wa kuchochea mema, mchochezi wa kuchochea mahusiano mazuri. Sio kama ikiwa wanachofanya vijana kina Kuhani Musa. Mtoto anaumwa, mkono umeoza, unamuita mbele, wewe mtoto ni mchawi, ulikuwa kwenye chama cha kichawi. Watoto wenyewe wanakazaniwa tu maneno. Ongea ukweli nikusaidie, ongea ukweli nikusaidie, si ni mchawi. Mtoto anajieleza, sijielewi, sijui. Uliingiza nani? Na ndugu, na rafiki, na bibi, na nani, na nini, na marafiki unawajua, siwajui. Uliingiza nini? Sijui. Sijui. Mtoto anachanganya, anachanganya, nikusaidie, nataka nikusaidie, nikusaidie, yani ongea ukweli nikusaidie. Mtoto anachanganywa. Sasa mimi nawatangazia, iko saa Mungu ataenda kuamua ndani ya nchi. Mungu anaenda kuamua ndani ya nchi. Wapeni coverage waovu, vijana waovu hawa. Akina Kuhani Musa hawa. Ni waovu wa watoto, ni waovu. Ni waovu. Wapeni coverage. Wa relax. Akina Joe Devi, akina Mwamposa, hawa mnaoita umoja wa manabii hawa. Na hawa maaskofu na mitume na mashehe wanaokuja kuwaombea mema kwa bahasha, wala si kwa mema mnayoyafanya. Iko siku Mungu ataamua kati ya wema na waovu, wenye haki na waovu. Na watangazia, Mungu ataamua. Lakini mimi nimeshawaagiza kwa uhai ama kwa mauti, kwa uhuru ama kwa kutiwa gerezani, usinitishe na usinipangie cha kuhubiri kama mmewapangia akina Joe Devi, akina Kuhani Musa, akina Mwamposa, umoja wa manabii, maaskofu na mashehe. Kama mmewapangia, mimi never forever. Mimi sio moja manabii 400 ambao msaidizi wa mfalme alikuwa na uwezo wa kwenda kuwashawishi. Na wewe Mikaya mkatabiri jambo la aina hii mmoja, semeni mfalme kwea ukafanikiwe. Mikaya alimwambia kile atakachoniambia Bwana kunena ndicho nitakachokwenda kumwambia huyo Bwana wako. Usinichanganye na makafiri hawa. Mimi sio wa kupangiwa. Mbarikiwa tu, ongeaga nini kwa matapeli hawa, kwa waovu hawa? Huwezi ukanipangia mimi. Huwezi ukanipangia cha kuongea. Huwezi ukanipangia kwa sharti lolote. Mimi nakujulisha, mbele ya waovu yako maovu, yako mabaya. Mbele ya waovu liko anguko. Haijalishi mizizi wameiweka mpaka wapi. Huwezi ukanipangia cha kusema. Wapangieni wakina Kuhani Musa hao. Wapangieni umoja wa manabii hao. Wapangieni maaskofu na mashehe ambao wanakuja kuwaombea dua ya mema kwa sababu ya bahasha. Hao ndio mwapangie. Waombe nini na watamke nini. Mimi mbele ya waovu nasema Mungu washikishe adabu. Na haki ya kuomba. Na naongozwa na Biblia hii kuomba. Kwamba hawa Mungu tunawaonya wanatuita waongo. Tunawaonya wanatufungulia kesi za kwamba unasambaza habari za uongo. Tunawaonya ili tuwachochee wafanye mema, wanatuandikia kesi wachochezi. Mungu, sisi tumetimiza wajibu wako wa kupeleka ujumbe wako.
Sasa fuata nyuma na fagio lako la chuma. Fuata nyuma na upanga wako ukatao kuwili. Fuata nyuma Jehova. Sisi tumewatangazia mbele ya maovu kuna ubaya. Wanasema sisi ni waongo. Wanasema sisi ni waongo. Sisi ni wachochezi. Mungu fuata nyuma. Fuata nyuma na upanga wako ukatao kuwili. Fuata nyuma. Sasa hilo wewe, na wewe si ni Mungu? Na wewe si ni Mungu? Mtakutana naye. Sisi tunamuita Mungu na wewe wanakuita Mungu. Eti na wewe ukosei. Kile unalosema wewe ni sahihi, kile wanalosema watu wa Mungu ni uongo. Mungu pekee ndiye anayesema ni amini na kweli, na watumwa wake, watumishi wake wa haki na wa kweli. Hao ndio amini na kweli, wengine wote waongo. Na nyie dini zilizotengenezwa na wazungu kama machawa, na wenyewe wanasema na nyie ni wa kweli, wahubiri wote ni waongo. Mamlaka na utawala za dunia hii ni wa kweli, ni miungu. Nataka nionye na nikukumbushe. Mungu hakusema muitii mamlaka ya uovu. Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Mamlaka za haki sio zote ukijumlisha na za walevi na za mafisadi na za wezi na za wahuni. Aliyokuwa anasema pole pole. Usiziweke humo. Hizo sio za kuzitii. Hizo ni za kuzipinga. Hizo ni za kuziangusha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa dua na kwa sala. Hebu nisomee. Anzia Ufunuo 14 mstari wa 8. Soma hiyo. Soma hiyo. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Mstari wa 8 peke yake. Mstari wa 8 peke yake. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 8.
Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 8 anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote
Ndio. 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 Akisemaje? Umeanguka. Umeanguka Babeli. Mji ule ulio mkubwa ndio ulionywesha mataifa yote
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Bwana asifiwe. Umeanguka Babeli, umeanguka. Umeanguka. Huwezi kumpangia malaika aseme nini? Huwezi kumpangia Mungu aseme nini? Na mimi nasema umeanguka CCM. Umeanguka. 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 Na unipangii, umeanguka, utaanguka, umeanguka. Na kamwe hautakuja usimame tena. Kwa sababu sasa unafanya vita na Mungu. CCM sasa unafanya vita na Mungu. Umejaribu kufanya vita na wanasiasa. Umejiona umeshinda. Umeanza kupigana na haki. Umeanza kupigana na Mungu. Umeanza kupigana na wenye haki. Na kutangazia katika jina la Yesu. Umeanguka, umeanguka, umeanguka. Ewe Babeli uliye mkuu, umeanguka. Umeanguka. Umeanguka na unipangii. Sema umeinuka. Wako manabii wako watakaosimama. Wako watakaosimama. Wewe nikusomee kabla sijakusomea maandiko mengine. Twende kwa Mikaya. Wako manabii. Wewe sema wewe hamna kitu wewe. Hamna kitu wewe mbarikiwa, hamna kitu. Na sisi tunaomba. Najua na umoja wa manabii na kina Mwamposa na kina Joe David na kina Kuhani Musa na maaskofu wana wa bahasha. Wa bahasha. Najua na wenyewe wanaomba. Na wenyewe wanaomba. Sasa itajulikana. Itajulikana ni Mungu yupi mwenye nguvu kati ya Mungu aliye upande wa waovu na Mungu aliye upande wa wenye haki. Mamlaka itokayo kwa Mungu ni mamlaka inayo obey, inayotii Mungu, inatii haki, inatii wenye haki.
Mwenye haki akija akasimama akasema piteni kushoto, wanatii. Iki acheni, wanatii. Sio mamlaka inaweza kupambana nao, sio mamlaka inaweza kupambana na wenye haki. Hiyo inapigana na kupambana na Mungu kwa msaada wa miungu na manabii wa bahari. Mimi nawatangazia, huenda sasa hivi mnasikiliza mko kwenye baa, huenda mko kwenye vikao vya tudanganye wapi, tuongeze nguvu wapi, ili kuficha ukweli wa mambo. Na wako watu mmewatengeneza kwamba ni wahubiri, ni manabii, na mnawacha wanafitinisha jamii huko kwa kushika uchawi wa mchongo. Wanashika uchawi wa mchongo. Hao ndio mlio hapa coverage kubwa. Mnapambana na Mungu. Mmejiuza mpambane na Mungu.